Wa Mungu Mwalimu Wito Mwasakifwa. Karibu sana mwalimu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe mwalimu.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen. Zatoka Ijumaa.
Mungu mwema.
Tunamtukuza sana.
Amen, asante sana.
Weekend imeenda vizuri.
Kwa kweli Mungu amekuwa mwaminifu.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Nikukaribishe kwenye madhabahu yetu tena hii pana ya Upendo FM Radio.
Amen. Amen, asante sana. Namshukuru mpenzi msikilizaji wetu popote anapotusikiliza na kutufuatilia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shukuru wale wanaoendelea kutuombea kwenye maombi. Maombi yako ni sehemu ya baraka ya kile unachokisikia, kwa sababu si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, bali neema ya Mungu inaendelea kututunza. Basi ni saa nyingine ambayo tunaenda kwenye kipengele hiki cha kwanza cha shukrani. Ni kuombe mahali popote pale ulipo, kaa mkao wa kujifunza. Kaa kama mwanafunzi, usikae kama mshabiki. Hiyo ndio neno langu mara kwa mara. Kwa kabla hatujaendelea, basi ninaomba kwanza tuombe, alafu tuendelee na ratiba ya kile ambacho kiko leo. Mungu wetu na Baba yetu, tunalibariki na kulitukuza jina lako, jina takatifu, jina teule la Yesu, jina lenye uweza na mamlaka yote. Ni sana wakati mwingine pia ambao Mungu umetupa neema ya kusogelea madhabahu yako, si kwa haki, uzoefu na ujanja na ujuzi tulio nao, bali neema yako inayotuwezesha. Ni saa nyingine Mungu litukuze jina lako, mtukuze mwanao, nasi tunajishikamanisha na wewe tukiomba toba na rehema, tukialika uwepo na nguvu zako zikatuatanie mahali hapa pa madhabahu yako inayojibu, inayoponya na kuganga na kukarabati mioyo na roho za watu. Tunachotamani e Mungu, baada ya somo hili Bwana, watoto wako wakakushuhudia ya kwamba upo na umefanya. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba tukiamini na kupokea, amen. Siku ya Ijumaa tulikuwa na kipande cha somo ambacho kilikuwa na kichwa kinachosema miongoni mwa mambo ambayo Mungu yuko serious, yuko makini kuliko maelezo ni ajenda ya sadaka. Kwa tukasema hakuna kitu ambacho unapaswa kuwa makini nacho kama msukumo kutoka ndani juu ya utoaji wa sadaka. Na nikakwambia kichwa kidogo unaweza kaandika, usipuuze msukumo unaokuwa nao unaokufanya utoe sadaka. Usipuuze msukumo unaokusukuma kutoa sadaka. Na kuna vitu vingi tulikuwa tumeanza kuviainisha, sasa kwa sababu hatukumaliza, na mimi natamani tuende kwenye kipande hicho, na usisahau kipengele cha pili leo kina kitu cha tofauti sana, usiende mbali. Kuna vitu ambavyo tunatamani tufanye, tunatamani nao maombi ya muda mrefu, tunatamani kuomba. Kwa pamoja na lile somo letu ndani yangu nimesikia msukumo wa kuomba. Kwa tutakapokuja kwenye kipengele cha pili, kama mahala ambapo unaweza ukaomba vizuri. Kwa nimesema miongoni mwa mambo ambayo Mungu yuko makini na anafanya kwa uangalifu sana ni kwenye kona ya sadaka. Eneo hili mara zote Mungu amekuwa akilisimamia, akilifuatilia, akiliangalia kwa jicho la kipekee sana. Na tukajiuliza swali, kwa nini Mungu amekuwa akilitazama na kulifuatilia jambo hili kwa umakini huo? Tukasema kwani sadaka ndiyo ibada. Ilikuwa ndio ajenda yetu ya kwanza. Sadaka ndiyo ibada. Nakumbuka nilikuambia tafsiri ya ibada ni lile tendo la mtu kumwendea Mungu, ama kikao cha mtu na Mungu, ama mazungumzo ya mtu na Mungu, yanaitwa ibada. Kwa hiyo tunapozungumza habari za sadaka, unapomwendea Mungu hupaswi kwenda mikono mitupu. Ndivyo anavyosema Kutoka, wala hapana atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu. Unapojua ni siku, ni mahali pa ibada, hakikisha unakuwa na sadaka. Tumesema kwani sadaka ndiyo ibada. Lakini cha pili tulisema mwenye hati miliki ya kisadaka ama ya tendo la sadaka ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana analitazama kwa jicho la tofauti. Lakini pia jambo la tatu tulisema Mungu ndiye mtimiza ahadi zote zilizoahidiwa juu ya sadaka. Kwa hiyo tukakumbushana kwamba linapofika tukio la sadaka ambalo kwenye mabano ibada, usifanye mchezo, mzaha na sadaka. Tukaendelea kuona baadhi ya vitu.
Kwamba ukitaka kujua ya kwamba Mungu yuko serious sana na ajenda ya sadaka, anasema hafanyi bila kukushirikisha. Uwe na uhakika kama kuna mahali pa ibada panapohitaji sadaka, Mungu atakunong'oneza kitu. Bahati mbaya huwa tunapuzia. Tuliona kwenye Wafalme wa Kwanza 17:9, Mungu anamwambia Eliya, enenda katika mji wa Sidoni, huko utamkuta mjane wa Sarepta ambaye nimemweleza akulishe, akutunze. Kumbuka Mungu alikuwa anajua huyu mjane amebakiwa na aina gani ya chakula, ni kidogo kuliko maelezo hata wao na mtoto akiwatoshi. Lakini Mungu anamtuma Eliya, lakini kabla hajamtuma alimnong'oneza, alimweleza yule mjane ya kwamba nitamleta mgeni kwako umtunze. Sasa kumbuka, hatukitazami kile kama chakula, tunakitazama kama sadaka. Sasa unaweza ukaelewa vizuri ukitazama kwa jicho hilo. Lakini jambo la pili tukasema sadaka ikitolewa, Mungu huwa hatumi malaika, anashuka mwenyewe kuipokea. Anashuka mwenyewe kuipokea. Tuliona Eliya alipokuwa ameitoa ile sadaka yake baada ya kuivunja madhabahu ile ya kwanza na kumjengea Mungu madhabahu, alipoitoa ile sadaka, tuliona namna ambavyo moto ulishuka ukalamba sadaka, kuni, mawe, hata na maji yaliyokuwa yamemwagwa mapipa kadhaa. Nilikwambia dawa ya moto ni maji, lakini moto huu ulilamba mpaka maji. Kwa hiyo haukuwa moto wa kawaida. Tulipoenda kwenye Kumbukumbu 4:25, anasema Mungu ni moto ulao, ni moto ulao. Kwa kilichoshuka kwenye ile sadaka ya Eliya ilikuwa ni Mungu moto ulao. Kwa ajenda yetu ni kwamba sadaka inapotolewa mahala ambapo ndipo panapofanyika ibada, anayeshuka kuchukua sadaka sio malaika, ni Mungu mwenyewe. Kwa usije ukawatazama wale unaowakabidhi, unaotoa kwao sadaka, ukawatazama kwa jicho dogo kwamba ndio wanaopokea. No, ikishakuwa sadaka ni Mungu anayepokea. Lakini jambo la tatu nikasema, unapotoa sadaka Mungu anajua vitu kadhaa. Cha kwanza, anajua ulichopata, anajua unachotoa, anajua ulichobakiza nyumbani, anauangalia na moyo. Hayo mambo ni muhimu sana. Tulisoma kwenye Marko 12:42 mpaka 43, mahala ambapo Yesu alipokuwa amelikabili lile sanduku la hazina, anawatazama watu wakati wa tendo la utoaji wa sadaka. Ukifuatilia, ilifika mahala ambapo anawaita wanafunzi pembeni, anasema mjane huyu masikini ametoa vingi kuliko matajiri ama kuliko wengine. Tukajiuliza swali, kwa nini ile mistari ya 43 anajibu ya kwamba yeye ametoa katika vyote alivyokuwa navyo. Ukisoma vizuri anasema nacho ndicho kilichokuwa akiba ama hazina yake yote pia. Tukajiuliza ni saa ngapi huyu mjane alienda kwa Yesu kujitambulisha? Moja, kwamba yeye ni mjane. Mbili, ya kwamba yeye ni maskini. Tatu, alijuaje kwamba amechukua vyote alivyokuwa navyo nyumbani? Tuliona ile ajenda ya kwamba unapotoa sadaka, Yesu anaangalia moyo, anaangalia ulichotoa, ulichobakiza nyumbani na kile ulichokipata. Kwa hiyo kwenye sadaka Mungu huwa hadanganyiki. Hicho ndicho kipande ambacho tulikuwa nacho kwenye mfululizo wa kile kipande chetu cha Ijumaa. Sasa leo ninatamani nikusogeze mbele kidogo kipande ambacho hatukukisoma ama hatukuhitimisha nacho. Ninatamani leo tukitazame kwa jicho la taratibu, ili tunapohitimisha ujue kwa nini tulisema usidharau msukumo wa utoaji wa sadaka kwenye mfumo wako wa utoaji wa sadaka. Usidharau mfumo wa unaokusukuma kutoa sadaka. Sasa turudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Hii habari watu wengi tumeisoma haraka. Leo ninatamani tuisome taratibu. Tusome Matendo ya Mitume mlango wa 4 kwanza, tutaanzia mlango wa 4 kisha tena mlango wa 5. Milango inayokaribiana kwa tutasoma kwa karibu. Tuanzie mstari wa 32, Matendo ya Mitume 4:32. Nisome taratibu ili uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Angalia, anasema na jamii ya watu walioamini, ambayo kwa sasa tungesema Wakristo, anasema walikuwa na moyo mmoja Na roho moja. Hayo maneno ni muhimu sana. Walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Tafsiri ya ndani manake walikuwa na ushirika mkubwa tena wa ndani ambao bado kanisa halijafikia. Anasema wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Sasa hivi mtu akiwa na shida, hiyo shida ni ya kwake, lakini akiwa na mafanikio, alichofanikiwa nacho tunataka kiwe cha kwetu wote. Sasa hawa watu hawakuishi hivyo, walikuwa na moyo na roho moja, na hakuna aliyesema chochote ni mali yake, bali vyote walivimiliki shirika. Kwa tafsiri nyingine, hakuna aliyepungukiwa. Mwenye nacho alitoa, akala pamoja na wasiokuwa nacho. Asiyekuwa nacho hakujiona kana kwamba hana, kwa sababu waliokuwa nacho walipovitoa wote wakashiriki pamoja. Huo ni umoja wa kiwango cha juu sana sana, ambao umekuwa ni msamiati adimu kwenye kizazi tulicho nacho. Sasa nilikukumbusha kitu nikasema, mahali popote mioyo ya watu inapokuwa shirika, mahitaji ya watu yanapoguswa, ni mlango unaoachilia upako na nguvu ya Mungu kiutendaji. Lazima ujue, na ndio maana huwa ninawakumbusha watu siku zote, mchungaji wako, mwinjilisti wako, paroko wako, sijui padri wako, taja na wengine wowote walio watumishi wa Mungu, anapaswa kuhudumiwa kwa kiwango cha kutokuwa na upungufu kwenye mahitaji ya kwake. Mazingira hayo yanatengeneza, yanafungulia mlango wa nguvu ya Mungu kiutendaji, ama mahali pengine tunasema inafungulia neema juu ya mtumishi. Usidanganyike, kama mtumishi mtoto anadaiwa ada, alafu nyumba bado hajalipa kodi, watu wa benki wanataka kuuza nyumba yake na vitu vingine, usitegemea akisimama madhabahuni atahubiri Injili, atasema ubaya wa kutokutoa. Sasa angalia hawa watu walikuwa na moyo na roho moja, na kila mtu, hakuna aliyesema hiki ni cha kwake. Kila walichokuwa nacho walikitumia kwa ushirika wa hali ya juu. Sasa angalia mstari wa 33. Na mitume, kwenye mabano watumishi wa Mungu, wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu. Tafsiri nyingine manake walihubiri kwa nguvu. Wanaposema ushuhuda wa Kristo manake ni injili juu ya ufufuko wake Kristo. Anasema na neema, kwenye mabano upako mwingi sana ukawa juu ya wote. Nini chanzo? Kwa sababu kulikuwa hakuna uhitaji. Kila mtu alikidhiwa hitaji lake kwa kule kushare kile walichokuwa nacho na wengine. Sasa angalia, anasema wala hapakuwa na mtu miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja moja ama nyumba, wakaviuza wakavileta thamani yake vile vilivyouzwa. Sio kama unaona hiyo sentence. Hakuna aliyekuwa na upungufu. Kwa kama tungepiga picha kwenye kizazi tulicho nacho, kama ni ada zimelipwa zote, kama ni watu wana kodi wameshapewa kodi zao za nyumba, kama kuna watu wanahitaji mitaji wamepewa mitaji yao. Unajua hata ukisema jamani tuabudu Mungu, mtu anamtazama Mungu, hatazami baba na mama mwenye nyumba anayemdai. Ukielewa hicho kitakusaidia sana. Mtu ukisema aabudu wakati ameshalipa ada, hawazi kwa habari ya kupigiwa simu na mwalimu au na mwenye shule kumkumbushia ada. Akili na ufahamu wake unakuwa ni uwanja uliotengenezeka kumtazama Mungu peke yake. Saa zingine tunakosa moyo wa kuabudu kwa sababu ya hali tunazozipitia, iwe ni za kiuchumi, za kindoa, iwe ni za kijamii na zingine zinazotuzunguka. Tusipojua namna ya kukabiliana na hayo mazingira, tunaweza tukajikuta tunahamisha kanisa pakawa ni mahali pa kuwaza juu ya matatizo yetu badala ya mahali pa kuhudumiwa na Mungu aliye hai. Ni muhimu sana hiyo sentensi ukaidaka. Sasa angalia hiki kipande cha chini ambacho ninatamani tukitafakari tunapoenda kuingia ndani kidogo. Anasema walikuwa na viwanja, nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vile vitu vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa. Hawa ndugu waliamua kufanya vitu kwa pamoja, kila mtu aligawiwa. Yaani zimeletwa hizo fedha, vikaletwa miguuni pa mitume, na mitume wakawagawia kila mtu kwa kadiri ya uhitaji.
Ninahitaji 50,000, na nadhani pia walikuwa wa kweli. Ukapewa, unapewa shilingi 50,000. Ninahitaji 100,000, unapewa 100,000. Yaani hakuna aliyekuwa na uhitaji. Kwa wakisema tuabudu, hakuna aliyekuwa na waza uhitaji, kwa sababu tayari uhitaji umeguswa. Angalia mstari wa 36. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro. Angalia mstari wa 37, kuna mwendelezo kutoka hapo kwenda mlango wa 5. Anasema alikuwa na shamba. Nataka rudia hiyo sentensi. Alikuwa na shamba, akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume. Kwa hiyo huyu ndugu ameuza shamba. Kuna watu wakawa wanafuatilia hiyo scenario ya kila alichofanya. Sasa ukienda mlango wa 5 utamkuta mtu mwingine alipoona hayo mambo, kuna kitu kilifanyika ndani ya moyo wake, na jambo ambalo kama Mungu akipenda tutaanza hilo somo siku ya Ijumaa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu tuone Matendo ya Mitume 5, tuanzie mstari wa kwanza mpaka ule wa ngapi? Tuende mpaka ule wa 10. Tutasoma haraka ili kutunza muda. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua hayo akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Angalia, walipoona kile tulichokisoma kwenye mlango wa 4, na wao wakasikia msukumo. Hebu rudia kusema msukumo. Msukumo ama kunong'onezwa ama maelekezo kutoka ndani, kutokana na kile walichokiona, walichokishuhudia kikifanyika. Wakasikia ndani yao kuelekezwa kufanya kitu, wakauza shamba. Sasa hapa juu amesema waliuza mali, halafu walichokifanya walipouza lile shamba wakabana sehemu ya ile thamani ya kile walichouza. Sasa angalia, walipobana wakatoa kwa sehemu, fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Sasa angalia mlango wa 3, mstari wa 3. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako? Kumbuka kule tulikosoma mlango wa 4 tuliona watu wote, hakuna aliyekuwa anasema cha kwake. Kwa walifanya kwa uaminifu. Uaminifu, rudia hilo neno, uaminifu. Ule uaminifu ukawavuta wengine kutaka kufanya. Lakini kumbuka, kila palipo na kazi ya Mungu, shetani huwa anajihudhurisha pia. Akaenda kwenye moyo huyu wa Anania, akawaanza kuwaonyesha kwamba unajua hii hela ni nyingi sana, unajua sio sawa kutoa kila kitu. Akaanza kujitetea yeye na mke wake, wakaweka ajenda zao zikawa nzuri, wakasema unajua kutoa vingi ni ujinga, Mungu anaangalia moyo, wacha tutoe hivi vichache vinatosha, kwa sababu tukipata matatizo hatuwezi tukahudumiwa kwa kiwango hiki tutakachopata. Inawezekana wakawaza kwamba tukifiwa je, tukiumwa tutafanyaje, tusiwe wajinga kiasi hicho. Kwa akabana yeye na mke wake, kama ambavyo Wakristo wengi tunavyofanyaga. Unasikia msukumo wa kutoa kitu, unaanza kujitetea na kujieleza. Unasikia ndani yako maelekezo ya kutoa kiasi fulani, wewe unatoa pungufu, unasema kwani nani anajua? Sasa angalia kilichompata Anania. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Sasa hapa ndo tunajua kule mwanzo alisema mali, hapa ndipo anapotaja kwamba kilikuwa ni kiwanja. Sasa angalia, anasema kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Kuna theolojia kubwa sana kwenye hiyo kona. Angalia, Mungu hafichwagi kitu kwenye sadaka unayotoa. Unaweza ukaona wakati Anania na Safira wanafanya mchakato wa kutoa kidogo, Petro hakuwepo, lakini Mungu alikuwepo. Nizungumze kitu kigumu kidogo ambacho nitakifafanua mbele ya safari. Sadaka inaitwa sadaka pale tu unaposikia kunong'onezwa, kusukumwa, kuelekezwa ndani ya moyo kwamba hiki ni sadaka. Saa ile kile ulichonong'onezwa ama kusukumwa hakiwi mali yako. Kwa Anania alipomwona Yusufu akitoa kiwanja na thamani yake kuwa sadaka na kaiweka miguuni pa mitume, ndani yake akasikia kunong'onezwa. Kwa hiyo dakika ile tayari kiwanja cha Anania na Safira hakikuwa mali yao tena, kilikuwa ni mali ya Bwana. Kwa tafsiri yake, chochote kilichofanyika baada ya kunong'onezwa, baada ya msukumo huo, hakikuwa juu ya mamlaka ya Anania na Safira tena. Nikupe kitu kikubwa kitakachokusaidia. Maana yake alipowaza ya kwamba hiki ni cha Bwana, Mungu akamwandaa mteja tena kwa bei kubwa ambayo ilimjaribu Anania na Safira. Kwa kuna wakati Wakristo wengi huwa na kuna mahitaji huwa tunaletewa, nina kiwanja changu, nina eneo langu, nina fremu yangu, nina nyumba yangu, kila nikitafuta wateja sipati. Swali ni hili, Mungu ana hisa gani kwenye hicho nachotaka kuuza? Mungu ana hisa gani? Kiswahili kizuri, Mungu anafaidikaje na hicho? Kwa nini kwa Anania na Safira alipowaza tu mteja akapatikana? Ni kwa sababu ajenda ilikuwa ni kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana nimekuambia Mungu yuko very serious na ajenda ya sadaka. Yaani ukishawaza kwamba hii ni sadaka kwa Mungu, haichelewagi. Wegeuza tu mawazo, sema kwenye hiki kiwanja nitakapouza asilimia fulani, achilia mbali ile fungu la 10, kiasi fulani nitakitenga kama sadaka yangu kwa Bwana. Utaona namna ambavyo Mungu atakuletea wateja. Unataka kuuza hupati wateja kwa sababu Mungu haoni ananufaikaje na hicho unachotaka kufanya. Kwa hiyo ndo maana si tu kwenye tunavyotaka kuuza, lakini pia inawezekana vikawa ni vile vilivyoko dukani. Inawezekana pia ikawa ni kazi ambayo ofisi unayofanyia kazi. Mungu ananufaikaje? Nilipenda kijana mmoja ambaye ni dereva bodaboda alipiga simu mahali hapa akasema yeye amejiwekea agano na Mungu wake kwamba abiria wa kwanza ni sadaka ya Bwana. Sasa kumbuka alichoshuhudia, akasema kuna wakati watumishi huwa ninajaribiwa, ninapata abiria wa kwanza wa ruti ndefu, lakini kwa sababu nimemwahidi, nimeingia agano na Mungu, huwa sithubutu kuchukua hiyo hela kwa sababu ni ya Bwana. Inayobaki baada ya hapo, inayopatikana baada ya hapo, ninampa Bwana. Kwa hiyo hata Anania na Safira walipowaza tu kwamba hiki ni cha Bwana, Mungu saa hiyo akatafuta mteja, mteja aliyekuwa tayari tena kununua kwa faida na kwa fedha kubwa ambayo iliwajaribu Anania na Safira. Sasa Petro anamwambia, sikiliza, wakati ulipowaza tu kwamba hiki ni cha Bwana, tayari Mungu alikichukua kuwa ni cha kwake.